Kama alikuwa funga tunapata matokeo.
Zia kwao, ina maana ule ulikuwa
Lakini kesho hawezi kucheza mechi mbili bila wakiwa David na Getu ya chaweka Afrika. Timu zingine zote za kawaida sana.
Kauli mbiu, lakini mvua inanyesha saa 7, huo si mchawi.
Hatujawahi kuloga mechi zetu. Simba
La gongwa 5.
Maduka yao yashafungwa.
Maduka yashafungwa sasa. Maduka yashafungwa.
Lazima hawakayagi kulia wale, wanakuja pale wanalialia ovyo kama kawaida. Kwa hiyo tunajiamini na tupo hapa Mzinga kwenye tawi ambalo limechipuka, yani liko lele lele.
Mnaonekana wa moto sana. Pacome Zouzoua.
Yani tuko Pacome Zouzoua, kuna kila mmoja pale, sisi hatutegemei mtu mmoja. Yaani sisi kila mmoja pale ana magoli yake 5 6. Na kesho tunaanzia goli 6 kwenda juu.
Lakini wanasema hivi, timu yenu imekusana wazee sana, kwao kuna damu changa tupu.
Siku zote wanasemaga wa nyumba bila wazee inakosa busara. Yaani wazee kama yule Chama ndo kesho atakualiza, ndo atamjua kama yule mzee au mtoto wa miaka 18. Kwa hiyo sisi kama kawaida Yanga tunajiamini, Yanga oye! Oye! Kama kawaida hatuna baya.
Chama kwao alikuwa Chiba, kwenu nyinyi anaonekana anakimbia smart.
Yaani kwetu sisi ni mtoto wa miaka 18. Kwanza tunampiga sopusopu kuanzia mazoezi mpaka sasa hivi, yani ile sopusopu yake chavu dodo, mtoto anatabasamu muda wote. Mtoto anatabasamu muda, alikuwa anaonekana kama ana mkomo, lakini sasa hivi haka yuko smart kabisa, yani hana shida wala nini. Tuko naye vizuri kabisa.
Kulikuwa kuna taarifa Bacca ameumia, lakini inaonekana kama mlikuwa mnacheza mind game hivi. Mboni kama hamujiamini wananchi kwenye kucheza mind game?
Hapana, Yanga tunajiamini sana. Anapoumia sisi tunasema ameumia kwa sababu ule ni uchezaji, muda mwingine kwenye mazoezi ameumia, lakini kwa sasa Bacca yuko vizuri kusema kweli. Yaani timu iko vizuri. Kuanzia golikipa, Didi Diarra na kila mmoja yuko vizuri na wana morali na wanashabiki wote tuna morali. Mzinga oye! Kama kawaida tuna morali, tuko juu kwa kweli.
Leo kwenye pre-match meeting kocha wao anasema ana wachezaji wengi hawajui uzoefu wa dabi, lakini wanaielekea dabi na wanaenda kushinda.
Sisi kila mechi kwetu dabi. Toka ligi imeanza sisi kila mechi dabi. Tumeanza huku kati tumepiga moja moja, kwanza tuko tunatafuta energy. Na kwa kesho nguvu tutoionyesha. Yanga ni nguvu moja kama kawaida.
Mbona umetumia slogan yao?
Hapana, ile ni kama kawaida hapo unasema ubaya, sisi kwetu ubwege. Kwa hiyo Yanga hiyo nguvu moja na sisi tunaitumia ile, haina shida kwetu. Wala isumbui.
Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa, mambo poa. Unaongea na katibu wa wakali wa Mzinga Starehe Gharama. Sisi unaongea na katibu wa wakali wa Mzinga Starehe Gharama. Kwa jina mimi naitwa Wahabu Mng'agi. Unajua bwana, siku zote katika mchezo wa mpira, mpira unahitaji maandalizi. Na kama unavyoona slogani ya tawi letu Starehe Gharama, na mpira uko hivyo hivyo. Ukiuandaa kwenye mazingira mazuri, ukiwa na wachezaji wazuri, lazima uweze kujiamini popote unapokuwa umeingia uwanjani. Kwa sababu timu yetu ni timu bora, tuna wachezaji walio bora. Wao wanasema sisi tuna wachezaji wazee, lakini hao wazee na vijana wao wamecheza na Coast. Kilichowakuta na Coast kitu gani? Hivi ndugu zangu, kilichowakuta na Coast nyinyi hamkijui?
Kinaeleweka, kinaeleweka.
Si busara ya refari tu ile.
Busara, busara.
Hivi ndio kosa refari kwa vile ingekuwaje?
Mapema.
Mimi nazungumza kwa sababu najiamini na nina uhakika na timu yangu kuanzia namba 1 mpaka namba 11. Acha wachezaji ambao watakuwa wamepangwa, hata wale waliokaa benchi, ndani chuma nje msumeno.
Kabisa.
Sasa
Kuna Debora kule lakini analivuruga dimba ipasavyo.
kuna nani?
Debora Fernandes Mavambo.
Hata Debora si jina la dada nyumbani ile. Hivi wewe mtangazaji, mbona unaniambia Debora? Debora si jina la dada yangu nyumbani. Mimi siwezi kumuogopa mtu ambaye sijawahi kumuona kacheza na nani Debora. Sasa kama kuna Debora, sasa kama kuna sijui nani Ateba, tuwaone kesho pale kwa Mkapa, mchezaji anajulikana pale. Unapocheza na watu wanaojua ndio tutajua na yeye anayejua. Lakini kacheza na Coast eti mimi Debora. Angalia watu umecheza na nani, kapigwa mtu goli 5, kapigwa goli 6 kimataifa, mpaka za timu ambayo imeshinda magoli mengi ni Yanga Afrika. Na hii kwa sababu tumewekeza. Sisi hatuwezi kuchukua wachezaji wa ujanja ujanja tu.
Lakini kule ni kimataifa, tunarudi hapa nyumbani.
Ndio kesho atajua sasa kama sisi wa kimataifa au wa pale nyumbani. Kwa sababu kuku wako mwenyewe huwezi kumkimbiza, unampangia muda wa kumkamata kuchinja tu. Mara tatu mfululizo mimi nimempiga. Hivi mimi kesho napata pressure gani juu yao hapo?
Hakuna.
Hauoni hiyo kujiamini kwako ndo unaenda kupoteza mchezo kesho?
Na ukiwa unajua lazima ujiamini siku zote.
Kwa kweli.
Ya gharama, yani starehe gharama.
Starehe gharama.
Na hata mwanamke mzuri Huwezi kumpata kama hujamgharamia.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi kama Yanga tunawekeza, tumewekeza, bosi wetu GSM amewekeza, mwalimu wetu Gamondi anajua yoyote atakayoanza kesho.
Yuko vizuri.
Mimi na imani mpaka mapumziko viti wale wameng'oa.
Yeah?
Kwa sababu kwanza wana tabia ya kung'oa viti, hiyo ndo tabia yao. Alafu refa tukafanya nini kama nini, mimi niwaombe.
Ila nyinyi hamkawahi kuzimia uwanjani mkipotea.
Hayo ni malazi ya mtu, na mimi nawaomba kama wana malazi yao wasije kesho, kwa sababu hayo ni malazi ambayo anayo mtu.
Kweli. Ina
Kwa hiyo sala kuzimia, wao watazimia na sisi tunazimia, lakini kuna mwingine anazimia kwa furaha.
Mna kawaida ya kuondoka uwanjani mapema tu.
Mtangazaji, haijaitokea hiyo, haijaitokea hata historia.
haijatokea. Haijatokea.
Sisi Yanga hatujawahi kuondoka uwanjani, ila wao washawahi kuondoka zaidi ya mara moja, na mpira washaweka kwa pani.
Wameweka mpira hapa kwa pale.
Kama una kumbukumbu, kuna mtu alitangulia mbele pale, walivyomuona kafika wakakimbia. Kwa hiyo mimi nikuambie, shaka ondoa, Yanga ni timu bora na Yanga ina wachezaji walio bora. Akianza Chama, akianza Mudasiri, akianza Pacome, yani mpaka nashindwa niseme mwalimu atampanga nani?
Mechi kesho ni saa 11, masaa yanapinduka saa 12. Mna kawaida nyinyi mechi ikiwa inapinduka masaa tu, hamkai kugomeaga mchezo.
Mheshimiwa mtangazaji, bana nikuite mheshimiwa kwa sababu unaleta maneno ya uchokozi, kwa sababu wanaoweza kugomea ni wao. Si hatujawahi kugomea mechi, ila kama taratibu zitafuatwa vizuri, sisi tunacheza mpira. Yani wale Simba si hata leo hii, yani masaa yarudi nyuma waseme tucheze leo, kitakachowakuta wao wenyewe wanajua, kwa sababu sisi, wewe kwani huoni Yanga ni timu bora hivi? Wewe unaweza kuniambia mchezaji gani pale ambaye wewe unaona kesho hawezi kufanya matokeo mazuri pale? Nani? Akimpanga Dube sawa, Abuye sawa, Pacome sawa, Mzengeli ndo mashine wanaoiogopa.
Kabisa.
Huyo Dube kagarauza zaidi ya mara 4 mara 5. Na kesho nataka nimuombe kocha kama ananisikia, yule anaitwa Bareke ndo aanze pale ili wao wajue Bareke ni nani.
Ah, kabisa.
Kwa sababu wao walimtoa, walimuona yeye hafai. Wameenda kuchukua magereza yao wachezaji ambao wanapatikana hata Tandika pale wa mafungu.
Kwa mafungu, kwa mafungu.
Si hatuna wachezaji wa ujanja ujanja pale. Sisi wachezaji wote,
Mchezaji gani wa mafungu? Na ndo maana wachezaji hao ndo wanaosumbua sasa hivi.
kuna wachezaji hawana majina. Unataka nitaje majina unishtaki? Wapo wachezaji wanaletwa hawana majina.
Kwa mafungu.
Wani wanaenda kuchukuliwa tu mafungu kama ya mchicha analetwa pale. Yaani mchezaji ukimwangalia hana uwezo wa kuchezea Simba Sports. Lakini kwa sababu ni watu wajanja wajanja tu, yaani timu yenyewe yote imejaa ujanja ujanja tu pale. Analetwa pale ili mradi acheze. Hata mchezaji wa Mzinga wapo, wachezaji wazuri Mzinga hapo.
Wapi?
Wapelekeni pale wakacheze. Mnachukua wachezaji wengine wachuma matunda hapo afu unaleta pale. Unasema eti leo striker anaweza akacheza vile. Mheshimiwa mtangazaji bwana,
Kuna Hamza kule, kuna Hamza kule, anapita wapi Aziz Ki?
kacheza na nani Hamza? Kacheza na nani?
Ametoka Sauzi, lakini yule amekutana na watu wakubwa.
Kwani South Africa kama alikuwa anauza madawa wewe unasemaje? Kwani huyo huko South Africa ndo kuna wachezaji?
Amecheza na kina Mokoena kule.
Wewe una ushahidi gani? Ligi gani?
Yanga Mamelodi si walitukataa.
Sio?
Wewe umesema, wewe ulituambia sisi kwamba tunaenda kufungwa na Mamelodi.
Mamelodi tumefanya nini? Mamelodi wa wapi?
Kilichomkuta Mamelodi wewe hukijui. Mamelodi kilichomkuta wewe hukijui.
Au kwa Mokoena huko.
Unajua tusijizime data bwana. Tufike hatua tuseme kwamba Yanga ni timu bora na ina uwezo wa kupata matokeo sehemu yoyote, ugenini wala nyumbani.
Starehe salama.
Gharama. Na ili ujue Yanga timu bora, hata matawi yake ni bora.
Kabisa.
Hebu angalia ile tawi la Starehe Gharama.
Safi kabisa.
Hebu liangalie lilivyo.
Tuko lele lele, tuko lele lele, tuko lele lele.
Tuangalie wanachama wa Starehe Gharama tukoje.
Tuko pie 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 pie.
Na sasa hivi tuna mpango toka tufanye uzinduzi wetu, kila siku mimi napokea wanachama wapya kwa sababu tawi ni bora na lina viongozi bora.
Kabisa.
Kwa hiyo mheshimiwa mtangazaji, hili tawi yani limejitangaza kuliko unaofikiri.
Na lina mvuto yani.
Na wanachama kila kukicha wanagonga hodi hapa. Tunataka ujiunga na wakali wa Mzinga Starehe Gharama.
Noma sana.
Hakuna tawi ambalo linafanana na hili. Tembea huko. Kuna vijiwe sio matawi. Wengine wamejenga masanamu ya Michelin, hata wanasema wana tawi.
Wacha wewe.
Lazima unapojenga tawi lifanane na slogan ya klabu. Sio unajenga jenga tu tawi afu sasa mimi nina tawi. Tawi. Hebu angalia wewe mtangazaji, liangalie ile tawi.
Lakini wao wanasema mmejenga kijiwe cha CCM.
Hayo maneno tu.
Sasa wewe sasa hayo maneno unataka kuichokoza serikali.
Maneno. Hayo maneno
Chama cha Mapinduzi kina vijiwe vyake na Yanga ina vijiwe vyake.
kabisa kabisa.
Wao wanasemaje ule mwenge Kwenye Chama cha Mapinduzi na serikali wanaotumia, ina maana timu yenu ni ya serikali.
Hichi Kwani mwenge si nembo ya uhuru ya ujue? Mtangazaji, mbona wewe unakuwa na maswali ya kiuchokozi? Kwa sababu mwenge ni ishara ya uhuru.
Kabisa.
Wakati tunapata uhuru tuliuacha mwenge, kwa hiyo lazima tutumie nembo kama ile. Lakini kuna watu wengine wajanja wajanja tu, yani wanaishi kijanja janja. Sisi hatuwezi kuishi hivyo bwana. Sisi Yanga ni watu ambao tumesoma na tunajua. Sasa unasikia wahuni wanavyoongea, hao ni wahuni tu.
Wahuni.
Hii tawi sio la wahuni na hatuwezi kuongea na wahuni. Umeelewa bwana? Hili tawi halina wahuni. Wahuni ndio wanakaa. Hata ukiangalia mifumo ya matawi yao, chini unapata kunguni, chawa, viroboto, vumbi timu timu. Na wengine maji kwao hakuna, wakirudi si wanaogea wapi? Mimi ni kuombe na niwaombe, twendeni uwanjani kesho, dakika 90 zinaongea. Mwanamume wa kweli atapatikana pale Taifa na mchezaji atajulikana pale.
Kabisa.
Mechi ndo kesho.